Sana. Hiyo moto ambayo iko, Yesu atashuka na kukuja hapo. Hiyo shida inaisha kwa jina la Yesu.
Yesu Masihi ndakukuya ya Yesu unasikia.
Hiyo ni mtu ambaye ako connected na Mungu,
Iye ni mtu ambaye yuko connection ya Mulungu,
ambaye anatambua ibada za Mungu na hawezi kuchezea ibada za Mungu,
ambaye unatambua ibada za Mulungu na kaweza kuzichezera,
na anajua Mungu, huyu Mungu ninamwabudu peke yake.
na anamanya ukala ni Mulungu ambaye namwabudu acheye.
Sasa Mungu akishuka anakuja, anashuka na kumwokoa huyo mtu.
Sasa Mulungu ndatima na ndakukola iye mtu
Ulikuwa ukufe na yeye akakuokoa kwa hiyo kifo,
wakala uko, lakini nakukola kaiza kifo,
kwa sababu wewe ulikuwa na malaria na ukakula dawa hata ukapona, na kuna mwingine alikula dawa vile ulikula na akakufa.
kwa sababu wakati na malaria na uchilia dawani uchiona, na kuna mjine wele dawani jori na chupa,
Na wewe kukufa kwa sababu Yesu amekuokoa usife na hiyo malaria.
na wewe kudafa kwa sababu Yesu Masihi wekokola usife nayo malaria.
Ungekuwa hata mmempa Yesu sadaka nzuri sana.
Kana
Kwa hivyo wakati mtu unapokuwa mbele za Mungu katika ibada,
kwa hivyo kuabudu Mulungu wakati kaiza ibada
ni nafasi yako ya kwamba uone ya kwamba Mungu amekutana na mahitaji yako.
ni nafasi hiyo kuna kukala Yesu Masihi kukutana na mahitaji yako.
Usiachilie hiyo nafasi,
Usirichile nafasi,
kwa sababu ni wakati wako ukutane na Mungu.
kwa sababu ni wakati wa kukutana na Yesu Masihi.
Hata kama ni kuimba, unaimba kana kwamba utaimba siku nyingine.
Shamba ni kwemba ema ema bakunde bakero wakati mchile.
Unaimba ni kama hiyo masaa ingine iko mbele, hautaimba tena,
Unaimba weza kaya kama samani ile kule bakero,
kwa sababu unamwimbia aliye juu sana.
kwa sababu unamwembera mtu ambaye juu sana
Unasifu Kings of Kings, mfalme wa wafalme, ambaye atarudi tena.
na ni mfalme wa wafalme ambaye mtatakeri jina lene wa Yesu Masihi
Jina lake anaitwa Yesu, ambaye atarudi tena kuchukua kanisa
ambaye ndao yake kwa la kanisa kwa ambao tayari
waliokuwa tayari na kuhukumu dunia wakaenda jehanamu.
na kuna ndahukumu dunia endelea jehanamu.
Sasa tunamwabudu yeye ambaye anarudi tena,
Sasa unamwabudu yeye ambaye ndao yake
ambaye kwa damu yake tuliokolewa
ambaye kwa damu ya wewe
na tukapata uzima wa milele kwa damu ya Yesu,
na kupata uzima wa milele kwa damu ye,
na tunakaribia Mungu kwa damu yake.
na unamkaribia kwa damu ye.
Ya pili tunamngoja arudi mara ya pili
Ya hili unangoja aje siku ya hili
ili aweze kutuchukua kwenda mbinguni, tukakaa huko mbinguni milele na milele.
ili hao wale awike mulunguni tukakale kwa mulunguni milele na milele.
Kwa hivyo lazima uandamane na mtu ambaye anakupatia uzima wa milele,
Kwa hivyo lazima waandamane na mtu ambaye anapata uzima wa milele
ambaye jina lake anaitwa Yesu Kristo,
ambaye jina lake wa Yesu Masihi, kwa sababu na uya kele ni ya hili lazima uende kazi za ibada ze.
kwa sababu anarudi mara ya pili. Lazima uende kwa ibada zake. Wakati utakaposikia kwamba nyumba ya Mungu ina utamu, hutakaa nyumbani.
Wakati unasikira ukala nyumba ya Mulungu ina utamu, kudakala nyumbani.
Nimesema ya kwamba unaangalia, kumbe leo ni Tuesday, Wednesday, itafika siku gani ya ibada nikimbie kanisani?
Unalola ukalero Jumane, Jumatano na ukasikia, kwa sababu unamanya utamu wa Yesu na unamanya utamu wa kanisa la Mungu na unamanya hiyo baraka ambayo unapata kwa Yesu Masihi.
Kwa sababu unajua utamu wa Yesu na unajua utamu wa kanisa la Mungu na unajua ile baraka unapata kwa Yesu. Wakati umejua mimi ninabarikiwa pale,
Wakati unamanya ukala mimi nabarikiwa
hata unaharakisha siku ifike hiyo siku ya ibada, hata unakimbia kabisa mpaka jasho inakutoka ni ufike pale.
na unaharakisha hiyo siku ifike ile unakimbia mpaka jasho unakomola ile ufike haraka.
Mpe Yesu sadaka nzuri. Hata mtu akipenda ibada sana,
Mulungu mtu akienda ibada sana,
mtu hata huenda kuchukua kibarua,
mtu akachela kinaenda kazi,
mtu anaenda kibarua
mtu nenda kazini
apate pesa
apate pesa
kwa sababu ya kutolea Mungu sadaka.
kwa sababu ya kumwongezea Mungu sadaka.
Huyo mtu ataweka hiyo, ameenda kufanya kazi, anasema hii kazi nitafanya kwa sababu ninataka kwenda kutoa sadaka kwa nyumba ya Mungu.
Iye mtu ndaendayo kazi kwa sababu nabo kala malaika kumboza sadaka kwa nyumba ya
Kwa hivyo ataiweka ile sadaka na amefanya kazi kwa sababu ya nyumba ya Mungu.
Kwa hivyo undaiko sadaka kwa sababu nenda kazi kwa nyumba ya Mungu.
Hiyo mtu anatambua mambo ya Mungu.
Iye mtu Unatambua mambo ga Mulungu,
kwamba hii pesa nimepata nitatoa fungu la kumi kwa sababu namjua Mungu.
Kwamba hii pesa niliyopata nakala fungu ra kumi sababu namanya Mulungu,
Ni kwa sababu hiyo mtu anapendezwa na ibada za Mungu
kwa sababu ye mtu nahendezwa na ibada za Mulungu,
na ametambua mambo ya Mungu.
na yutambua mambo ga Mulungu.
Kwa hivyo inambidi aende afanye kazi ili alete sadaka mbele za Mungu.
Kwa hivyo naubidi aende akaende kazi ili are sadaka mbele za Mulungu.
Hata mwingine anasema nikopeshe shilingi 200,
Hata mjini namba nikopeshe shilingi 200,
alafu Jumanne, hiyo Jumanne ama Jumatano nitakuregeshea.
Alafu Jumani ama Jumatano nitakudzirako.
Sasa ile shilingi 200 yeye anajua ya kwamba ikifika siku hiyo nitakuwa nimerudisha. Amekopa kwa sababu za ibada za Mungu.
Sasa hiyo 200 weikopa kwa sababu ya ibada za Mulungu.
Kwa sababu anapokopa, kwa sababu hataki kwenda mbele za Mungu bure.
Kwa sababu unakopa kwa sababu kazi kwenda mbele za Mulungu.
Kwa sababu anajua huyu Mungu ninayemtolea amenibariki.
Kwa sababu namanya kala yu Mulungu ambaye naongozera Na yu Mulungu nanibariki sana.
Na hii Mungu atanibariki sana. Sasa inamchukua, inamgharimu agharimike kwa sababu ya nyumba ya Mungu.
Sasa inamuhenda nagharimika kwa sababu ya nyumba ya Mulungu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna watu wanasikia neno la Mungu?
Kuna watu wanasikia neno la Mulungu.
Na niliwaambia wakati mwingine, wakati mnapokuja kwa ibada,
Na niwaambira wakati mchina kutama unakuza ibada,
jana Jumamosi
dzana Jumamosi ama Ijumaa,
ama Ijumaa, lazima utayarishe chakula ya kukula asubuhi.
Lazima utayarishe chakurya ambacho unarya madzacha.
Kula hata ile sima, usitupe sima, na sipendi mtupe sima.
Na sendzi kukala mutsuwe wari.
Tengeneza mzuri ile sima ilibaki.
Tengeneza tototera sima ambayo itsibaki.
Mimi nasema sima kwa sababu hiyo ndio napenda. Si wewe unapenda
Navuga wari kwa sababu mimi ndio niwenzao.
Lakini mimi hupenda kula sima.
Lakini mwe kukala mnahendza kurya wari.
Sasa wacha tuongee, unatengeneza mzuri, unakula.
Unatengeneza shototo unarya.
Unakula unashiba, yaani kuna kitu umekula.
Unarya unashiba.
Ili ukiwa kwa ibada ya Mungu hakuna njaa.
Ili uchikala kahi za ibada ya Mulungu kakuna ndzala.
Yaani wewe husikii njaa.
Yaani kusikira ndzala.
Kwa hivyo mtu wa Mungu lazima ujitayarishe kuanzia Friday.
Kwa hivyo mtu wa Mulungu lazima ujitayarishe kuanzia Friday.
Kwamba tutakula nini asubuhi tukienda kwa ibada ya Mungu.
Kwamba ndaryani wakati uchenda ibada ya Mulungu.
Unajua hiyo mtu ni mwerevu sana.
Unamanya ye mtu Ni mwerevu sana.
Hataki kukosea Mungu wakati wa ibada inaendelea.
Kendzi kukosera Mulungu wakati
Sasa amejitayarisha ili asisikie njaa, ili uwepo wa Mungu isitoke ndani yake.
Jitayarisha ili asikire njaa, ili Roho wa Mulungu asifungule ndani.
Sasa anajitayarisha akijua hii tutakula hii siku ya Jumapili.
Sasa anatayarisha kwa hiyo
Sasa mimi nikiwa kwa ibada niko sawa.
mimi nikikala kwa ibada Nikale sawa.
Nisipitwe na neno yoyote kwa sababu ya chakula.
Nisitukwe na neno lolosi kwa sababu ya chakurya.
Hiyo ni kupenda Mungu sana.
Hiyo ni kuhenza Mungu sana.
Mjipigie makofi kwa hiyo. Ninafundisha kuhusu ibada.
Nafundisha kuhusu ibada.
Na vile unakutana na Mungu wakati wa ibada.
Na vile tunakutana na Mulungu wakati wa ibada.
Kwa hivyo lazima hata njaa uondoe wakati wa ibada.
Kwa hivyo lazima hata ndzala utuse wakati wa ibada.
Wewe umejitayarisha kwenda mbele za Mungu kabisa.
Uwe umejitayarisha kwenda mbele za Mulungu.
Kwamba hakuna kitu kitakutatiza.
Kwamba kakuna kitu ambacho kitakutatiza.
Hii tumbo unajua inalia, unajua tumbo iko sawa, hiyo hakuna njaa.
Unamanya tumbo sawa.
Atangojea jioni.
Indakuja jioni.
Kwa hivyo chakula, msitupe chakula.
Kwa hivyo msitupe wari.
Weka vizuri kwa fridge. Kama hakuna fridge, unajua mahali inawekwa vizuri, unatengeneza. Alafu inachemshwa, unakula kitu kizuri, unaenda kwa nyumba ya Mungu.
Alafu unachemsha, unarya shototo, unaenda kwa nyumba ya Mungu.
Haleluya.
Na Yesu asifiwe.
Wangapi bado wanasikia neno la Mungu?
Wangapi bado kaidza neno la Mulungu?
Wangapi wanabarikiwa kwa jina la Yesu? Kwa hivyo lazima wakati tunapoenda mbele za Mungu,
Kwa vivyo umanye kukala wakati unenda kahi za mbele za Mulungu,
hapo ndipo Mungu anakutana na mahitaji yetu.
Haho ndio ambapo Mulungu anakutana na mahitaji gehu.
Jacob alipokuwa anatoka nchi za mbali,
Jacob wakati roka anaola kahi za intsi za kondze,
alipofika mahali akalala,
arihofika sehemu fulani achilala,
yeye akagundua ya kwamba kumbe hapa ndio mahali Pa Mungu.
Achigundula kukala yani haha kumbe ndo mahali ya Mulungu.
Kumbe madhabahu ya Mungu iko hapa.
Kumbe madhabahu ya Mulungu i haha.
Akaanza kuongea na Mungu hapo, kwa sababu amejua kumbe Mungu yuko hapa.
Achanza kugomba na Mulungu haho.
Akamwambia Mungu, utakaponifikisha kwa baba yangu.
Achimwambira Mulungu, wakati unanifikisha kwa baba.
Nataka msikie neno la Mungu.
Nataka male muwenza kusikira neno la Mungu.
Utakaponifikisha kwa nyumba ya baba yangu.
Uchinifikisha kahi za nyumba ya baba.
Kwa sababu huyu mtu alilala kwa msitu na hakujua kumbe hapo kuna madhabahu ya Mungu.
Kwa sababu iye mut'u welala kahi za msit'u na wemanya
Sasa alipogundua ya kwamba kumbe hapa iko Mungu.
Hasa wegundula kukala haha hapa kana Mulungu.
Kwa sababu aliota ngazi inapanda juu.
Kwa sababu wewe kukala ngazi inapanda dzulu.
Akaona malaika inakuja ikishuka kwa kichwa yake.
Achona malaika wanaanza kushuka kahi za kitswache.
Akaogopa sana.
Achogoha sana.
Unajua hakuna kitu kibaya, hata wewe ni mwoga usiku.
Hata uwe u mwoga usiku.
Ni nani mwoga usiku? Wakati wa giza uingii mahali unaenda ukistuka.
Wakati kuna kiza usiku nenda sehemu fulani alafu.
Sasa ilikuwa ni usiku Jacob.
Si ni usiku.
Alipolala akaota ngazi inaenda mbinguni na malaika wanapanda wakikuja.
Ariholala achilola ngazi inenda mulunguni na malaika wanapanda.
Akasema, "Nasikia mwoga sana."
Achamba nasikira woga sana.
Nikasema ni mahali pa kutisha sana.
Achamba ni haha ambapo hanatisha sana.
Sasa akagundua kumbe hapa kuna Mungu.
Achigundua kukala haha kumbe hano hana Mulungu.
Sasa alipojua ya kwamba kuna Mungu hapa,
Hasa yomanya kukala haha hana Mulungu.
Sasa akajua matatizo yangu nitampatia Mungu hapa hapa.
Hasa achimanya kukala matatizo kenda bona Mungu haho haho.
Maandiko yanasema ya kwamba anaanza kuambia Mungu, nitakapofika nyumbani salama, na unipatie chakula, na mavazi ya kuvaa, nifike nyumbani salama, Mungu, nitakutolea fungu la kumi.
Maandiko ganamba kukala achamba kukala niho ndiofika nyumbani salama, unichiripa chakurya, na nguo za kuvala, na nifike nyumbani salama. Mulungu ndakumbozera fungu la kumi.
Mungu, nitakutolea fungu la kumi.
Mulungu ndakumbozera fungu la kumi.
Aliongea hivyo kwa sababu aligundua mahali nimekaa
Kwa sababu wemanya kukala sehemu
Ni nini bwana? Mahali umekaa kuna Mungu hapa. Sasa ni wakati wako wa kuongea.
Sasa ni wakati wa kugundua.
Hii wakati umeingia kanisani ni mahali unagundua kuna Mungu.
Huu wakati unaingia kanisani
Ni wakati wako ya kuongea na Mungu na kuambia mambo yako.
Na Mungu.
Unajua unaongea, si ati unaongea na pastor. Wacha mambo ya pastor, weka pastor chini. Wala hapo hakuna ukuhani wakati tunaenda mbele za Mungu. Ni wewe na Mungu.
Ni uwe na Mulungu.
Haleluya.
Jina la Yesu lisifiwe.
Unaanza kumwambia Mungu mambo yako.
Unaanza kumwambia Mulungu mambogo.
Wewe mwenyewe unaanza kuongea kama unataka kubarikiwa.
Uwe mwenyewe unaanza kugomba chamba unaenda kubarikiwa.
Kwamba Mungu, utakaponifanyia hii,
Kwamba Mulungu wakati unanendera vivi,
na nitakapofika kwa baba yangu, na wakati utakaponipatia elimu, na unipatie biashara mzuri,
na ndiofika kwa baba, na wakati unanipa elimu, na unipatie biashara mbidzo, Mulungu nakuahidi, Nindakalongoza fungu la kumi.
Mungu, sasa nakuahidi, nitakuwa natoa fungu la kumi. Haleluya.
Jina la Yesu
Mimi nitakuwa natoa sadaka.
Mimi ndakalongoza sadaka.
Kwa sababu umeniponya.
Kwa sababu udzinihoza.
Kwa sababu umeponya watoto wangu.
Kwa sababu woza wangu.
Hata walikuwa wagonjwa ukawaponya.
Hata
Hata mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa nikapona.
Hata mimi mwenyewe
Sasa Mungu, nakurudishia asante.
Sasa Mulungu,
Hata nimekuja kwa ibada yako.
Hata siku za ibada
Nikushukuru Mungu tu kwa sababu ya yale uliyofanya.
Nashukuru Mulungu sababu ya ibada yako.
Umefanya niwe nili jinsi nilivyo.
Unihenda kwanza
Hata nililala na nikaamka nikiwa salama.
Nidzilala na Nikiwa salama.
Sasa Mungu ni asante.
Mulungu ni asante.
Unaanza kushukuru Mungu na kuabudu Mungu.
Unaanza kumshukuru Mulungu na kuabudu.
Mungu kwa sababu anapenda kusifiwa.
Kwa sababu unaanza kusifiwa.
Kwa sababu Mungu anapenda kusifiwa.
Kwa sababu Mulungu anaenda kusifiwa.
Sasa Mungu anakuja kwako kwa sababu umemsifu.
Kwa sababu Mulungu anakuja kwako kwa sababu udzimsifu.
Sijui kama tuko pamoja.
Simanya chamba hu hamwenga.
Sijui kama tuko pamoja.
Simanya chamba hu hamwenga.
Wakati umesifu Mungu,
Wakati udzisifu Mulungu,
sasa ile sifa umempatia na ukamuinua.
iyo sifa udzomupatira Na uchimuhula.
Sasa kwa sababu yeye anapenda hiyo maneno,
Kwa sababu iye unaenda kwa maneno,
sasa anachukua nafasi anakubariki.
Sasa inahala nafasi na kubariki.
Kwa sababu anapenda kusifiwa.
Kwa sababu unaenda kusifiwa.
Akisikia kusema Mungu ni mzuri,
Achisikira kukala Mulungu ni mudzo, hata unihoza,
hata aliniponya na Mungu akanitendea kitu fulani.
Na Mulungu achinendera jambo fulani.
Sasa Mungu hapa huko na kukuja mahali kuna sifa, kwa sababu anapenda kusifiwa.
Na Mulungu kala nazo kata bwana, kwa sababu naenda kusifiwa.
Hata hii wanasiasa wa Kenya
Hata wanasiasa wa Kenya
akisifiwa anasikianga vizuri sana kwamba huyu mbunge ni mtu mzuri sana, alifanya hii, akalete maji, akafanya namna, anasikia vizuri sana.
akisifiwa inasikia chochote sana. Maana huyu mbunge ni mtu mzuri sana, waenda bibi achirea maji nasikia
Sasa unajua ukisifu mtu huwa anasikianga vizuri sana,
amani tusifu mtu kala nasikia tu sana.
ametufanyia hivi, ametufanyia hivi.
Wewe mbele ya bibi achiwendera hasa unasikia chochote sana.
Sasa anasikia vizuri sana, anaenda kwa mfuko yake, anasema mkusanyeni, mkusanyeni watu, shikeni pesa.
Nenda kwa mfuko we. Haya, fanya sanya yako.
Lakini kama ungemsifu, huyu ni mmoja ako hapa, kama ungemsifu angetoa pesa.
Lakini chamba kuda msifu, yuni mwenga baiwaha, kama kuda
Kwa hivyo unasifu yeye, alafu akifurahi anaanza kutoa pesa anawapatia.
bali unasifia alafu kutoa pesa na wao.
Hiyo ni mambo ya hapa.
Bako mambo
Sasa Mungu anapenda sifa.
Hasa Mulungu naenda sifa.
Sasa ukianza kusifu Mungu kwa roho nzuri, hata katika nyimbo, kwa maneno, na katika ibada wake, sasa unaanza kubarikiwa.
Kwa hivyo kwenda kusifu hata kaisawira kwa neno, kaisa ibada ye, unaanza kubarikiwa,
Mungu anataka anasema,
kubarikiwa, unaanza kubarikiwa kwa sababu unaanza sifa.
unaanza kubarikiwa sasa, kwa sababu anapenda sifa. Haleluya!
Jina lake Yesu sifiwe.
Kwa sababu uko katika utakatifu wake
Kwa sababu kwa utakatifu we na kaisa ibada ye,
na katika ibada yake, sasa ile mambo yako yote inatatuliwa, inaanza kuisha.
sasa garo mambo yanatatuliwa, garo mambo yanatatuliwa.
Mungu anasikia kuna mtu hapa, kwa sababu yeye anapenda sifa.
Unamanya ukala na mtu kwa sababu yeye unaenda sifa.
Haleluya, anapenda sifa Mungu.
Unaenda sifa Mulungu.
Hapana imba wakati wa kusifu Mungu, vile unaimba
Vila tunaimba
ndio inaonyesha ya kwamba
ndio inaonyesha kukala
wewe uko kwa Mungu katika ibada kwa njia gani.
uwe ukaisa Mulungu kaisa njira yani.
Inaonyesha ibada zako
Inaonyesha ibada zo
unafanya namna gani.
unaenda namna yani.
Haleluya.
Jina la Yesu sifiwe.
Lakini ikiwa wewe hauwezi kujisikia
Lakini chama kweza kusikira
ya kwamba uko katika mbele za Mungu
ya kwamba ukala ukaisa mbele za Mungu
na wewe unajua kwamba umehamishwa, uabudu Mungu,
na unauchumanya ukala kwako Mungu
hata ndani yako unasikia kwamba haubarikiwi,
na ndani kaza lake mwako unasikira ukala kubarikiwa,
ni lazima usikie kwamba unabarikiwa.
ni lazima usikire ukala unabarikiwa.
Na wakati unasikia unabarikiwa kwa nyumba ya Mungu,
Na wakati unaosikia uko unabarikiwa kaisa ndani ya Mungu, nyumba ya Mungu,
haleluya.
Jina lake Yesu sifiwe.
Wakati unaposikia kwamba kuna kitu Mungu, ninasikia kitu tofauti.
Wakati unasikia ukala kuna kitu tofauti,
Wakati unaposikia kuna kitu tofauti katika nyumba yako,
wakati unasikia ukala kuna kitu tofauti,
ndipo unasikia kwamba Mungu yupo sasa.
ndio unamanya ukala Mulungu wao sasa.
Na wakati umesikia hapa kuna Mungu ndani ya moyo wako,
Na wakati unamanya ukala haha na Mungu ndani ya moyo,
sasa ni nafasi yako sasa kumwambia Mungu mambo yako yote,
sasa ni nafasi ya kumwambia Mulungu mambo
kwa sababu umepata nafasi, amekuja.
kwa sababu ukipata nafasi zikuja,
Sasa ni wakati ya kumwambia mambo yako yote.
sasa ni wakati wa kumwambia mambo zote, unamwambia shida zote, unamwambia mambo ya nyumbani na kama mambo na hata na unaanza kutakurira, kwa sababu zikuja, kwa sababu kaza ibada, kwa sababu yu tayari
Unamwambia shida yako yote, unamwambia mambo ya nyumbani na ile mambo unataka, anaanza kutatua, kwa sababu amekuja, kwa sababu yuko kwa ibada, kwa sababu ako tayari kubariki na ako tayari kwa watu ambao wako sawa.
na yu tayari kwa ambao sawa.
Haleluya! Hiyo ndio watu wanaanza kubarikiwa katika jina la Yesu.
Na watu wanaanza kubarikiwa katika jina la Yesu.
Yaani Yesu sadaka nzuri. Saa ingine ukisikia neno la Mungu inakubariki,
Wakati mwingine unasikia neno la Mungu linakubariki,
unasikia unainuliwa.
unasikia unainua.
Hiyo ni watu wa Mungu.
Mpaka ni haki kwa Mulungu.
Mpaka unasikia hiyo ibada isiishe.
Mpaka unasikira hiyo ibada iendelee.
Wakati ibada ikikatishwa, unasikia moyo wako, ah,
Wakati ibada ikikatishwa, unasikira moyo wako wewe.
Kwa sababu hiyo mtu ana baraka, kuna kitu tamu.
Kwa sababu ye mtu na baraka, kuna kitu tamu.
Daudi akasema neno la Mungu ni tamu kama asali.
Daudi achamba kukala neno la Mungu ni tamu here asali.
Yaani kwa sababu huyu mfalme kuna kitu alikuwa anasikia ibada za Mungu ziko sawa.
Kwa sababu ye mfalme kanasikira ibada za Mungu.
Kwa sababu yeye alikuwa anaenda kwa ibada ya Mungu ya Mungu.
Kwa sababu Iyo kanena katika ibada za Mungu kwa sababu ya Mungu.
Haleluya.
Dzina lake Yesu asifiwe.
Simameni kwa jina la Yesu.
Emani kwa dzina la